Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepenga, Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. Kuna video hapa ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti, ni ya zamani kidogo, ya Wema Sepetu alikuwa akifanyiwa interview na kawa amefunguka bwana hapa ya jinsi gani ambavyo anampenda Diamond Platnumz. Kipindi hicho alikuwa na mahusiano na Diamond. So alikuwa hapa anaulizwa kwamba bwana, hebu tupe jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekujaa, ameushika moyo wako. Unampenda kiasi gani, kwa nini unampenda na vitu kama hivyo. Na Wema Sepetu akawa amefunguka, tumsikilize hapo chapchapu, alafu nitakupitisha kwenye maoni ya watu tuone wanasema nini.
AKA, yes, he's also known as Diamond Platnumz. Yeah, he is my man. He's dark and chocolate. He dresses good. He smells good. He's got all the qualities that I want in a man. He's loving. He's very caring. He's sweet. Very, very sweet. Yani, he's honest. He's open to me. Yani, ananipenda and mi napenda mtu akikupenda, basi akupende from within.
Unaweza ukasikia hizo sifa kemkemu ambazo Wema Sepetu ameweza kuzitoa. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole akaja akasema mpaka mwili au umenisisimka nyie. Wema Sepetu ndugu yangu Whozu, sijawahi kuona ukiitwa hivi. Anasema kweli vitu vinaisha jamani. So hapa Juma Lokole anasema ndugu yangu Whozu, sijawahi kuona ukiitwa hivi. Yakaja akasema kwamba ni Wema pekee alimpenda kweli Diamond Platnumz, hao wengine wamefuata umaarufu na pesa. Yakaja akasema umenena kwa sababu kwamba uongo uongo uongo, aliyempenda ni huyo aliyemkuta akiitwa Nasibu, Wema Sepetu kamkuta akiitwa Diamond. Yakaja akasema kwamba naam, kwa sababu kwamba Wema wakati yuko na Diamond Platnumz wengi waliona kajishusha hadhi. Yakaja akasema ajishushe hadhi vipi wakati alishobokea umaarufu wa Diamond Platnumz wakati huo katoka kudeti na Charles Baba, kwamba na Charles Baba. Anasema kwamba ndio Diamond Platnumz ametoka London na kutua Bongo akaanza mahusiano. Kwa hiyo hakumkuta kinyonge, naye alishakuwa na jina tayari. Akaja akasema lakini alikuwa ana dharau na kuteka advantage, kisa Diamond Platnumz alimpenda sana, na kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa hana hela nyingi, na ndio maana kuna birthday ya Wema Sepetu Diamond Platnumz alipeleka gari, afu Martin Kadinda akatumwa ampe Wema Sepetu gari nyingine bora kuliko aliyotoa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwa maana kama ni watoto Diamond Platnumz anao wengi tu sasa hivi. Si aamue tu kumuoa Wema Sepetu jamani, nadhani harusi yao itafanyika uwanja wa Taifa. Yakaja akasema I agree with you, kwa sababu kwamba alimpenda kweli, ila baadaye alimtosa. Kwa sababu kwamba nani sasa, hebu acheni choyo bwana. Wema Sepetu apewe maua yake bwana. Hata Zuchu angemkuta Nasibu bado anajitafuta asingemkubali. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz alikuwa tayari kashajipata, hebu acheni kupotosha. Kwa sababu kwamba tunapotoshaje wakati huo Wema Sepetu alikuwa maarufu kuliko Diamond Platnumz na alikuwa hot, anapapatikiwa na vigogo na matajiri. Alimuacha CK Waikuru kwa ajili ya Diamond Platnumz. Hebu tuache bwana, kijana alikuwa ndio kwanza anaanza kujulikana. Anasema kwamba hilo halina ubishi, alimuongezea sana maarufu. Kwa sababu kwamba kumbe wewe chizi nini, Wema Sepetu tayari alishakuwa kicheche, alikuwa kwa Charles Baba. Sasa Charles Baba alikuwa ana pesa gani? Yeye alikuwa anapenda watu wenye majina tu na si pesa, maana hela alikuwa nayo, alikuwa anapata kwa masponsa wake. So alifuata watu maarufu tu na umaarufu pia. Yes, na Diamond Platnumz tayari alikuwa ameshatusua, sio kwamba alikuwa kwenye Bongo Star Search. Anasema kwamba alikuwa ameshajipata tayari. Kwa sababu kwamba sijasema ndiye aliyegundua kipaji chake. Umaarufu alikuwa nao wakati huo, ulikuwa ni kidogo, sio kivile, haina ubaya wowote kusema Wema Sepetu alimuongezea umaarufu. Kwani unaumia nini? Labda nikajua ni shabiki wa Hamisa Mobetto, basi Hamisa ndiye Kwamba nakujua ni shabiki wa Hamisa Mobetto, basi Hamisa ndo aliyemuongezea umaarufu. Case closed, tufanye kazi asubuhi hii. Yakaja akasema mwe mnaongea ukweli sasa, kwa sababu kwamba ukweli unajulikana all over the world. Wema Sepetu alishiriki sana kumwongezea umaarufu Diamond Platnumz kama ilivyokuwa kwa Whozu. Sasa hivi Whozu tayari alikuwa ameanza mziki na kutoa nyimbo zake zilizo trend tu, lakini kuwa na Wema Sepetu kumemuongezea kujulikana hadi vijijini. Mfano kwenye Wasafi Festival hazunguki na Wema Sepetu, lakini utasikia kelele watu wakimtaja Wema, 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 Wema. Kwa sababu kwamba hapo ndipo mnapokosea. Wema sasa hivi anazidiwa hadi na Hamisa Mobetto, ampaje umaarufu kampaje umaarufu Whozu. Hebu nyie bwana timu Wema mjitambue bwana. Kama naonekana hamjitambui kama Wema Sepetu mwenyewe. Yakaja akasema Hamisa kamzidi nini labda Wema Sepetu? Kama nyinyi timu yake mnavyojifariji sasa hapa Tanzania kuna mtu hamfahamu Wema Sepetu. Anasema kwamba uje na data sio ushabiki, kamzidi labda kuwa na watoto tu. Anasema kwamba usitembea, acha kuangalia mitandao, hata mitandao kamzidi, hata followers kamzidi. Yakaja akasema Wema Sepetu alikuwa ni zamani bwana, sio sasa hivi. Sasa hivi kapoteza mvuto na ushawishi. Ni kweli. Anasema kwamba huo ni ukweli mchungu na unaumiza sana. Kwa sababu kwamba kwako wewe sasa hivi Hamisa wako ana ushawishi, kwamba kwako wewe sasa hivi Hamisa Mobetto ana ushawishi upi? Wako kataliwa mtoto au? Anasema kwamba na kuwadanganya na vimachinga vya China eti matajiri nyo, mmekazana kweli kweli kusema zamani ipi labda. Kila leo mnashindwa kumtoa on trending zaidi ya kumtegemea Mange Kimambi. Anasema pambaneni, anasema kwamba na ma DNA yenu. Haya bwana.